Alhamdulillah, alhamdulillah wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihuda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah bayni wa bayna al-hadirin bil haqq wa anta khairul fatihin. Fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Ikhwan fillah, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehema na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kwani hawajapata waja wa Allah kuhusiana na kuambiana na kuhimizana na kukumbushana jambo lililo bora zaidi na la muhimu kama katika masala mazima ya kuamrishana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo nachukua nafasi ya kuhusia nafsi yangu, kuikumbusha nafsi yangu na kumbusheni ndugu zangu watukufu wa Kiislamu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Wiki iliyopita tulikuwa na maudhui ambayo kwamba kutizama fundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi gani ilivyokuwa uongo unachukua nafasi katika jamii kuliko ukweli, na kuna pointi zikawa zimeachika, hatuna budi kuikamilisha pointi hiyo ama pointi hizo ili tuweze kupata ujumbe kamili, na tukakumbushana kwamba wazazi wanapokuwa ni wakweli katika majumba, wanapokuwa na ukweli katika majumba yao, basi hata vizazi vyao vitakuwa katika silsila ya ukweli. Tukachukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unaweza ukawa unafanya mzaha na mtoto, labda kwa mfano ukamuita ukamwambia shika, huku umekumbatia mkono wako, halafu kumbe kwenye mkono huo inakuwa hamna kitu chochote. Kanuni hadithi inakusema kwamba wewe ni muongo. Uongo ni haramu hata kama ni mzaha. Upo uongo ulioruhusiwa, lakini hapa tupo kwenye kuelezea uharamu wa uongo. Mtu gani ama vipi mtu akiwa muongo anakumbana na mambo gani, na mtu akiwa mkweli anakutana na mambo gani? Tukamwelezea Thalaba na uongo aliokuwa akautumia kwa kutaka kuombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah akinineemesha mimi katika neema zake nitafanya katika kheri kadha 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 na kadha kadha kadha, lakini matokeo yake Thalaba alisahau ahadi ile aliyoiweka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni miongoni mwenye kupata hasara. Ndugu zangu, mara nyingi ukweli huwa unamuokoa mtu katika matatizo. Hata kama akijikuta makayana, hapa nikiongea ukweli mimi nitaangamia, bora niongee uongo mimi nitapona. Tunaambiwa hapana. Katika ukweli ndiyo kuna katika ukweli kuongea ndiyo kuna kuokoka. Hata kama unaona hapa nitaangamia, unawajibika kuzungumza ukweli. Na kadhalika katika swala la kusema hapa mimi nikisema uongo nitanusurika, bora nidanganye kwa kuongea ukweli, unaambiwa wewe sema ule ule ukweli. Mara nyingi tunaambiwa kwamba as-sidqu munjin, Mkweli huwa ni mwenye kuongoka mara nyingi. Ndugu zangu, hii hali katika jamii yetu imekuwa ni adimu sana, si kwa wazazi wanaume katika nyumba, wala si kwa wanawake katika majumba, wala si kwa viongozi, wala si kwa kila mtu, mpaka mashehe. Sio kasema mbona hakujitaja. Endapo huna ile fear ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi yako, utadumu katika maisha ya kuzungumza sio kuwa yenye kumridhisha Allah, na utadumu katika maisha ya kuongea uongo siku zote. Utajiona kwamba unafanikiwa katika uongo wako, lakini tambua kwamba unaangamia katika uongo uliokuwa nao. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika maneno yake matakatifu kwamba alkadhibu yanqusu rizqa, mara nyingi mtu mwongo hata riziki yake pia inakuwa inapungua. Kwa maana kila atakachofanya kwa njia ya uongo, akadanganya na kudhulumu na kufanya hivi na vile, atajiona bado hajatosheka. Kwa hiyo uongo unakwenda kumharibia mtu kuanzia familia yake mpaka kwenye jamii anayoishi, dunia nzima, kadhalika mpaka akhera. Uongo mtu unakwenda kumharibia maisha yake yote ya duniani na ya akhera. Hakuna kilichokuwa bora, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama kuwa mkweli. Na mwanadamu hakupata hasara pale anapokuwa katika maneno yake, mazungumzo yake ni mwenye kuzungumza ukweli. Akiwa katika position hiyo, akiwa katika nafasi hiyo, katika sifa hiyo ya kuwa ni miongoni mwa wenye kusema kweli, innahu yaishu saidan muhtarima, ataishi mtu huyu hali ya kuwa ni mwema tena mwenye kuheshimika. Kadhalika na atakuwa ni mafuka bihi baina nnas, kwamba atakuwa ni mwenye ni tegemezi kubwa sana kwa watu. Fa idha takallama fannasu yusaddiquna kalamahu, hata akizungumza jambo lake basi watu lazima watasadiki maneno yake. Kwa sababu nini? Ni kanuni ya msema ukweli huyu, kanuni zake huwa hasemagi uongo. Tumtizame kiongozi wetu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maisha yake kabla ya kukabidhiwa utume, Makuraishi walimpa jina As-Sadiqu Al-Amin, mkweli kisha mwaminifu. Hapa bado hajakabidhiwa rasmi, bado yupo kwenye kulelewa lelewa katika ile hali ya kwamba huyu atakuja kuwa nani? Kuja kuwa kiongozi bora duniani, kuja kuwa ni mtume, ni mjumbe wa Allah. Kapewa sifa hii. Sasa ndugu yangu Muislamu, usingoje mpaka watu wakiwa wanazungumza habari zao wakapeana zile sign fulani, yani zile signal, jana bwana wewe jamaa anakuja. Kwa maana huyu akilipata jambo tu huyu yani halilali hilo jambo. Usingoje mpaka watu wapigiane simu za macho. Hebu jijenge na sifa ya ukweli na uaminifu katika ukweli wako ili uweze kufaidika na kunufaika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu akiwa ni mkweli, ndugu zangu, atasadikiwa maneno yake, na pia si kusadikiwa tu, hata athari ya maneno yake atafanya kazi kwenye nyoyo za watu. Yale unayoyazungumza kadhalika ndivyo ulivyo kweli, ni mkweli, unaongea unachokisema. Kwa hiyo hata athari, kuna watu wanaweza kuongea mazungumzo, wakaongea mambo tu ya kawaida ukaona, lakini kumbe kutokana na ukweli wake aliyojipambana kwenye nafsi yake na Allah anawatia nguvu katika mazungumzo yake, yanakuwa na athari maneno yale katika nyoyo za watu. Lakini unapokuwa ni mkweli, unaweza ukaanzia sura ya kwanza mpaka 114 ukazungumza, ukaonekana ni hodari wa kuzungumza sana, lakini kama huna ukweli, kuna uongo kwenye nafsi yako, utaongea, hakuna athari itakayopatikana katika jamii wala kwa watu wala katika familia. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, uongo tujiepushe na tuhuma sana kutumiwa kuwa muongo, kwa sababu ndio msingi wa kila makosa.
Na kadhalika, na ni asili ya kila mambo ya shari, na ni maoteleo pia ya maradhi ya uovu. Na kadhalika vile vile, walkadhabu ashna'u min al-lissi, yani mtu muongo ni afadhali ya mtu mwizi. Walkadhibu ashna'u min al-lissi, mtu muongo ni afadhali ya mtu mwizi kuliko mtu muongo. Kwa sababu gani? Lianna al-liswa yasriqu malak, mtu mwizi au mwizi yeye anaiba mali, vitu vya thamani anachukua anaiba. Lakini walkadhibu ama walkadhabu yasriqu aqlak, muongo ana kanuni ya kuchukua akili yako, kuiba akili yako, kuivuruga akili yako kwa uongo wake aliokuwa nao. Na zama zinabadilika sasa hivi, mara nyingi yule aliyekuwa mkweli anaweza akapewa jina baya, akaonekana mkweli. Sasa hivi zama zetu tunazoishi, mkweli anaonekana hafai, muongo ndio anayepewa nafasi kama ndio anayefaa. Alkadhibu yura sadiqa wa sadiqu yura kadhibu, muongo anaonekana ndio mkweli na mkweli anaonekana kwamba kuwa ndio muongo. Ndiyo zama hizi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu tunazoishi, ndiyo zama hizi ndugu zangu tulizokuwa nazo. Haya ni maradhi mazito sana, ni maradhi makubwa sana. Katika maradhi mojawapo katika ummati wetu tuliokuwa nao kujiepusha nao, mojawapo ni gonjwa hili la kuwa muongo. Tukazungumza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba je, aliuliza Mtume, mu'min anaweza kuwa muoga? Mtume akasema naam, mu'min anaweza kuwa muoga. Akaulizwa tena, mu'min anaweza kuwa bakhili, kwamba ana mali lakini kutoa hatoi, inawezekana? Mtume akasema naam, inawezekana mu'min akawa bakhili, akatulia, akazuia mali yake. Kuulizwa, je, mu'min anaweza kuwa muongo? Mtume akasema la, mu'min hawezi kuwa muongo, hatakiwi kuwa muongo. Ndugu zangu, ukweli mara nyingi ni sababu ya wema na mtu kufaulu katika dunia. Hebu tutizame hata madokta wanapokuwa ni wakweli na ni waaminifu. Mnapeleka, ndivyo jamii yetu ilivyo sasa hivi. Ni wachache ufika hospitali mpaka mke wako, halafu uingie mpaka chumba cha dokta mzee mke wako anavyotibiwa pale. Kwa ule uaminifu wa madokta waliokuwa nao, ule ukweli wa madokta ndio nimpeleke mke wangu kwa dokta fulani. Lakini kama unapeleka mkeo au binti yako kwa dokta ambaye ni khabithi, samahani kwa kutumia lugha hii, yani dokta ambaye kwamba ni muongo, mwenye kufiksi mambo yasiokuwa yenye kutakikana katika sheria au mambo ya haramu anayafanya, huwezi kumpeleka binti yako au kumpeleka mtoto au kumpeleka mke wako. Kwa hiyo hata tukiza madokta wakiwa ni wakweli, kadhalika kwenye dunia hii wanakuwa ni wenye kufanikiwa. Na kadhalika matajiri wakiepukana na uongo katika miamala yao ya kazi na wafanyakazi wao pamoja na jamii kwa ujumla, wanafaulu katika mali zao, wanafaulu katika kuendesha biashara zao. Wasanii kadhalika na mafundi, uwe fundi wa aina yoyote yule, uwe fundi yoyote, ukiepukana na uongo umepewa fursa na nafasi kwamba wewe lazima utafaulu katika dunia hii. Unapokuwa fundi, hapa kwenye mafundi pana mtihani mkubwa sana kwenye mafundi. Hapa ndo kila aina ya balaa kwa mafundi hapa wanakumbana nalo. Si wa kushona nguo, si makapenta, wala si fundi wa nini, wala fundi wa nini. Waliokuwa wa kweli katika mafundi, Allah warehemu na waongoze zaidi. Na hao waliokuwa waongo katika mafundi, Allah wasamehe kadhalika na wape hidayah vile vile. Lakini tujiepusheni na uongo ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo tukiwatizama madokta, matabibu au matajiri, tukiwatizama na mafundi na wengine wenye zaidi ya ufanisi zaidi yao, idha kanu wakiwa hawatu sadaku, ni wa kweli hawa watu katika miamala yao na jamii, vipi watu wanavyowapenda watu hawa? Wanakuwa ni waaminifu kwa watu, wanapendwa na watu, watu wanawaamini, watu wanawategemea, watu wanawapenda, wanakuwa ni wenye kupata faida, tena faida ambayo ni kubwa sana. Sasa si hao tu, tukirudi hata katika majumba yetu tuweni wa kweli, katika maofisi yetu tuweni wa kweli, Katika shughuli zetu zote tunatakiwa tuwe wa kweli. Tukiwa wa kweli, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia ile kuwa bora zaidi ya haya tuliyokuwa nayo. Tukiwa ni wa kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vilivyokuwa vizuri zaidi kuliko hivi tulivyokuwa navyo. Ndugu zangu, kadhalika ukweli ni sababu ya mtu kulipa malipo mema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kulipwa neema yenye kudumu siku ya Kiyama katika akhira, kama ilivyokuja katika Qur'ani pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, qala Allah hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. Allah atasema siku hiyo, siku ya Kiyama, kwamba siku hii ya leo, hiyo siku ya Kiyama ndiyo siku ambayo kwamba itakaonufaisha wale wenye kusema kweli, ule ukweli wao utawanufaisha leo. Hapana longolongo hapa, hapatokuwa na njia ya shortcut ya kusema ni danganyi mfanyaje, hakuna. Wale wa kweli ndio ambao kwamba leo hii wataweza kunufaika na ule ukweli wao. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika al-fawz al-azim. Allah ametuandalia pepo kwa wale wenye kusema kweli. Allah atakuwa radhi na wale watu ambao kwamba ni wenye kusema kweli, na wale watu watakuwa radhi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila atakachowalipa. Tujilazimisheni kuwa wa kweli. Ndugu zangu, uongo mara nyingi unaingia sehemu nyingi, na kadhalika ukweli upo kwenye mambo mengi. Kuna sahaba mmoja ndiye Thauban radhiallahu anhu. Huyu alikuwa ana mapenzi ya kweli kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa siku moja sahaba huyu, tena msimuliaji anasema kwamba alikuwa ni sadiq al-mahabba, ana mapenzi ya kweli ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam, qalila sabr anhu, alikuwa hana subira hata kidogo, yani subira yake ni ndogo sana asipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja sahaba huyu alikuwa anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona sahaba huyu rangi yake, uso wake imebadilika, kama mtu ambaye ana huzuni sana au anaumwa sana au ana shida sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma ghayyara launak, kitu gani kimekubadilisha rangi yako au kimebadilisha labda uso wako, mbona umekuwa kama mgonjwa unaumwa, nini tatizo? Faqala, akasema sahaba, ya Rasulullah, ma bi maradhun wala waja'un, sina maradhi yoyote wala sina maumivu yoyote ya Rasulullah. Ghaira anni idha lam araka, isipokuwa mimi ikiwa sikukuona wewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, istawhashtu, ninakuwa na simanzi. Tutafsiri simanzi kule kwa kusema ninakuwa na kimvumvu, ninakuwa na simanzi nisipokuona Mtume wa Allah, mimi huwa nawa na simanzi, nakuwa mnyonge, nakosa raha, nakosa amani, tena wahshatan shadidan, kupita maelezo. Sina amani ikiwa sikukuona Mtume wa Allah. Ana mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tiba yangu ya maradhi haya mimi, hata alqaka, pindi ninapokuona ya Rasulullah, basi kila kitu kwangu mimi kinakaa vizuri. Lakini ya Rasulullah, kuna kitu nikikumbuka kadhalika, thumma dhakatu al-akhirah, nikikumbuka siku ya akhira, siku ya mwisho, fa akhafu an la araka, nachelewa mimi ya Rasulullah kwamba huenda nisikuone ya Rasulullah, liannaka turfa'u ma'a nabiyina au tarfa'u ma'a nabiyina, kwa sababu wewe utakuwepo daraja pamoja na wale manabii na mitume, na mimi nikiingia peponi, kama Allah atajalia nitaingia peponi, basi fa fi manzilatin adna min manzilatika, nitakuwa daraja ya chini, si sawa na daraja yako ya Rasulullah. Na mimi napenda sana kukuona. Wa illam adkhul janna, na kama sitopata fursa na nafasi ya Rasulullah ya kuingia peponi mimi, la araka abadan, mimi maisha yangu yote milele sitokuona Rasulullah. Hili linanitia simanzi kwenye moyo wangu. Anaongea maneno yale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanazala qauluhu ta'ala, pale pale Qur'ani ikashuka, Allah akasema, waman yuti'i llaha war rasul, na mwenye kumtii Allah na mtume wake, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim Minan nabiyina wasiddiqina washuhada wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya inayosema kwamba na mwenye kumtii Allah na mtume wake, hao ndio wale ambao kwamba amewaneemesha Allah. Ukiwa wewe ni mtu mwenye kumtii Allah, mwenye kumcha Allah kwa yale aliyokuamrisha, kwa yale anayosema Allah wa rasul, na yale ya Mtume Muhammad za kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasemaje? Faulaika ma'al ladhina an'ama Allah, hao ndio wale ambao kwamba Allah kawaneemesha. Leo tukiambiana kuneemeshana hapa, sisi tutaambiana nini? Mashallah bwana, Allah kamneemesha bwana. Utafikiria nini? Fikiria na ufikiria, baki na majibu yako kwamba tukiambiana leo kwamba fulani bwana Allah bwana kamneemesha, neema zipo, lakini neema inakusema Allah anasema faulaika ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha juu yao watu hao tena minan nabiyina, miongoni kawe katika minan nabiyina, katika mitume, sema miongoni katika mitume, wasidiqina, ndio pointi yetu ilipo hapa, na wale wa kweli, wasema kweli. Unaingizwa katika sifa daraja hiyo, bimaana sababu anapata faraja kwa aya hii kwamba yale mapenzi yako ya kweli uliyokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, almar'u ala ma man ahabba, mtu yuko pamoja na yule ampendaye. Ndugu zangu, haya ni masala ya kuzingatia, ni masala ya kuingiza akilini mwetu na kujituma na kujitahidi katika kuwa wa kweli. Tutakapokuwa wa kweli wazazi, basi watoto wetu watapata kizazi kilichokuwa cha kweli chema. Hata kesho mtoto hawezi akakupangia uongo. Wewe baba ukiwa ni mkweli katika maisha yako, basi hata binti yako hatakuja kufanyia uongo. Amechokozwa nje na kijana, atakuja moja kwa moja nyumbani. Mashallah, kuna familia zinazojitambua. Sisi ni walimu na tunakutana mambo mengi. Nilipata kesi tu moja fulani hapa, binti mdogo tu amekutana na kijana, akamchukua akamwambia, akamrubuni kwamba twende, njoo nikupe tu nifanye kadha. Binti akaondoka mbio mpaka nyumbani. Miongoni mwa wanafunzi kaenda kutoa taarifa kwa wazazi. Wazazi mmoja wapo kachaguana, nenda wewe, mimi niko na shughuli. Mzazi katoka 1 2 3 mpaka kwa wahusika, mwalimu wewe, nina kesi, nina shida nini? Binti yangu amenishtakia 1 2 3. Akamuuliza binti yake, unamjua katika wanafunzi ulioona? Akasema ndio, yule pale namfahamu. Hii yote ni nini? Kwamba nyumbani kumeanza kuwa ni kuna ukweli nyumbani. Kwa hivyo unapokuwa ni mkweli, hata Allah anatangaza msaada wa kuisaidia na kuilea familia yako. Lakini mzazi unapoanza uongo, basi na kadhalika watoto watakupangia mistari. Kesho kesho kutwa utakuja kulea mtoto kwenye nyumba na miezi 7 naye ndio utakuja kushtuka kwamba binti yangu ana mimba imefichwa. Mungu atuhifadhi na atuongoze watoto namna hii. Allah tunusuru na vizazi vyetu. Lakini tuanze ukweli wetu majumbani mwetu ili tuweze kunufaika. Qultu ma qultu wa astaghfirullah ma qultu fastaghfiruhu lima sami'tumuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatul abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammad rasulullah as-sayyid sanad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فأعملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا.
Allahumma hdi auladana wa aulad almuslimin. Allahumma hfadh azwajana wa azwaj almuslimin wahdina ya Allah subul salam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Qumu ila salati yarhamukumullah.